Watu wawili wauawa kwenye mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine. Na China yaendelea na luteka za kijeshi kuzunguka kisiwa cha Taiwan. Habari kamili. Moscow. Mamlaka nchini Ukraine imesema mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 50 na binti yake wa miaka 11 waliuawa mapema leo baada ya majeshi ya Urusi kushambulia jengo la makazi ya watu katika mji wa Zaporizhia ulio kusini mashariki mwa Ukraine. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema majeshi yake yamelenga na kuharibu bohari iliyokuwa na tani 70,000 za mafuta karibu na mji huo wa Zaporizhia. Wizara ya ulinzi ya Urusi imeongeza kusema kuwa majeshi yake yameangamiza maghala ya jeshi la Ukraine ya kuhifadhi makombora, risasi na silaha zingine katika mikoa ya Zaporizhia na Donetsk. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis katika ujumbe wake wa Pasaka amevitaja vita vya Ukraine na kuwaombea watu wa nchi hiyo wapate amani. Beijing. China inaendelea na mazoezi ya kijeshi kuzunguka kisiwa cha Taiwan kwa siku ya pili leo. Luteka hizo za siku tatu zilianza jana Jumamosi na zitaendelea hadi kesho Jumatatu. Zinahusisha ndege na meli za kivita, hatua ambayo China imesema ni onyo kutokana na rais wa Taiwan kukutana na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy katika jiji la California. Ziara ya nchini Marekani iliyofanywa na rais wa Taiwan Tsai Ing-wen imeikasirisha China. Mazoezi hayo ya kijeshi yamelaumiwa vikali na Taiwan, huku Marekani ikitoa wito wa kujizuia na kusema kwamba inafuatilia kwa karibu luteka hizo za kijeshi za China. Katika luteka hizo, China imepeleka vifaa vyake vya kivita na wanajeshi wake katika maeneo ya bahari na anga kaskazini, kusini na mashariki mwa kisiwa cha Taiwan.